Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wamehitimisha leo mfungo wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhan katika sehemu mbalimbali wakikusanyika kwa sala la Eid-ul-Fitr. Viongozi wa dini wamesisitiza umuhimu wa kudumisha amani, mshikamano na kuwakumbuka wale wasiojiweza katika kipindi hiki cha sherehe. Eid hii imeadhimishwa kwa shangwe na shamra shamra nyingi, huku waumini wakishiriki katika furaha ya pamoja. Sasa kama nilivyokuahidi, tunaungana na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Fatma Bugo, atupe taswira ya jinsi hali ilivyo kaunti ya Mombasa. Mwanzo kabisa, Fatma, unapendeza sana. Eid Mubarak na karibu usukani kwako sasa.
Naam, asante sana Eva. Bila shaka waumini wamefurika katika sehemu mbalimbali hapa Mombasa kuadhimisha sikukuu ya Eid-ul-Fitr, lakini kumbuka kwamba kuna baadhi ambao wataswali ama wataadhimisha sikukuu yao hapo kesho. Hii ni kufuatia tu tofauti za kuandama kwa mwezi, lakini baada ya swali hii ya Eid-ul-Fitr bila shaka huwa kinachofuata ni shamra shamra, familia kutembeleana, kupokezana zawadi na pia kuna makulati aina mbalimbali, hasa ukizingatia kwamba hii ni kaunti ya Mombasa. Bila shaka familia hivi sasa zinaendelea wengine kutayarisha vyakula mbalimbali ikiwemo biriani, makaimati, na hapa tulipo ni mojawapo ya maeneo makuu ambayo wengi wao huja hapa kusherehekea ama kuadhimisha sikukuu hii ya Idi baada ya swala. Hili ni eneo la Makadara. Ifikapo masaa ya saa 10 hivi utawaona watoto, wazazi, yani kila mmoja atafika hapa. Ukiangalia kuna michezo aina mbalimbali. Ni njia moja tu ya kuadhimisha sherehe hizi za Eid-ul-Fitr, lakini msisitizo mkubwa umetolewa kwa waumini kuzingatia wale ambao hawajiwezi na pia kudumisha amani. Tumeongea na baadhi ya viongozi asubuhi wakati wa sala ya Eid, tuwasikize.
Leo ndio ile siku ya rahma juu ya mwenzako. Ukimwona mwenzako mkumbuke na umpatie kwa uwezo kadri Mwenyezi Mungu anaokupa furaha inavyowezekana. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na natakia tu Wakenya kwa jumla na Waislamu pale walipo wote Eid njema, Eid fanaka, na dharura Mungu awe ametutakabalia saumu zetu za mwezi wa Ramadhani.
Tunafundishwa na hadithi tukiambiwa ukiweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani na uweze kufunga na sita, ni kama ambao umefunga mwaka mzima. So inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufunga na sita.
Kwa hivyo basi tuchukue wasia wa sita, si dhambi.
Tuchukue wasia wa kufunga sita.
La msingi ni kwamba tunataka kuona muungano baina viongozi wote ili tuweze kuona maendeleo katika nchi hii. Hatutaki siasa za mgawanyiko, hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za dini. Tunataka kuona kwamba watu wote wanaungana katika taifa hili ili
Naam, ukiangalia taswira ama hali ya anga katika mji huu wa Mombasa ni kwamba kulikuwa kunanyesha tu muda mchache uliopita, na bila shaka hali hii huenda kwa upande mwingine ikaathiri jinsi sherehe hizi zitakavyosherekewa hasa katika eneo hili, lakini tunamwomba tu Mungu labda mvua iweze kukimya tu kwa muda ili Waislamu waweze kusherehekea sikukuu hii. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu wa Kristo walikuwa wanauliza, haya mumechinja? Hii sio sikukuu ya kuchinja. Sikukuu hii ni ya kusaidia wale wasiojiweza kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni amana ambayo hutolewa kumsafisha yule aliyefunga baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku 29 ama kwa siku 30. Kwa hiyo bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa hii tuonyeshe ni jinsi ni vipi wakazi wa Mombasa, waumini Waislamu walivyosherehekea ama kuadhimisha sikukuu hii kutoka hapa ndani ya jiji la Mombasa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa narudisha usukani kwako Ruga.
Naam, asante sana Fatma Bogo kwa kutuchorea taswira kamili.